Sema ya kwamba mna wazimu. Wengine wakisoma hapo wanasema sasa watu wasinena kwa lugha. 26. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja kila mmoja? So ila neno mkutanapo ndio nilikuwa nataka tuone, kuna kukutana, kuna kukutana, kuna kukutana. Biblia iko loud, watu wakusanyike pamoja kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kusikia sauti ya Bwana. First Corinthians chapter 14, ilikuwa First Corinthians 5:4, 5:4, First Corinthians 14 23, alafu some 26. So kuna msisitizo kwenye hii mistari, tunaona msisitizo wa kukusanyika pamoja. Jambo lingine ambalo liko wazi katika Biblia ambalo liko wazi mtu hafai kulipinga ni kuenenda katika upendo. Kuenenda katika upendo pia iko loud. Huwezi ukawa na sababu ya kutopenda. Biblia inasema kuenenda katika upendo. Kusema ati bwana mimi sijui nani amenikosea, sijui nini. Biblia inasema enendeni katika upendo. Wewe ukienenda katika chuki manake unakuwa haujatii sauti ya Bwana. Waefeso 4:31 na 32. Ephesians chapter 4. Harakisha kidogo. Tumaliza hapa tuende zetu bwana. Nisome haraka tafadhali. Waefeso 4:31 to 34.
Mstari wa 31.
Yeah.
Sema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Sema tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Mkasemeane. Tunasemeana tukiwa wapi jameni? Tunasemeana tukiwa wapi? Kwenye makusanyiko ya waamini, si ndio? Hata kufundishwa msamaha wenyewe tu unafaa uwe kwenye makusanyiko. Waefeso 5:1 mpaka 2.
Waefeso 5 mstari wa kwanza.
Ungesima hiyo alafu utengeneza mic moja isa juu. Sima hiyo yenye inapika hiyo kelele. Hello? Nikani inapika kelele hiyo. Haya hivyo. Sasa tafuta hizo zingine mtengenezee moja hapo. Iko sawa?
Haleluya.
Yes, sawa.
Waefeso 5 mstari wa kwanza.
Yeah.
Nasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo
Mkaenende katika, yani Biblia iko loud. Mkaenende katika upendo.
kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu.
Yes. So kipimo cha sisi kuenenda katika upendo ni nani? Kristo aliyejitoa kwa ajili yetu. Umesoma mpaka 2.
Sijamaliza, nasema sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Yes. So kusamehe ni mwenendo. Kusamehe wengine kanisani ni mwenendo. Hivyo hauhitaji kungojea sauti ikikwambia sasa msamehe huyu. Wengine wanangojea Mungu awaambie kwa sauti kubwa kwamba waenda umsamehe fulani. Kusamehe ni mwenendo kanisani, tunajifunza. So iko loud. Kuenenda katika upendo kutasalisha msamaha kati ya ndugu. Glory to God. Sasa kitu kiko juu. Kuenenda katika upendo. Unapoenenda katika upendo utasamehe mwenzako. Haleluya. Utatembea katika msamaha. Utasamehe. So ni sauti ya Mungu ambayo iko wazi kabisa. Hii si swala la kwanza kusema hivi. Watu wengine ni funny sana. Unasikia mtu anasema huu ati Mungu anasema huu mwaka ndio mwaka wa kusamehe watu. Hakuna mwaka wa kusamehe watu. Kusamehe ni kudumu katika msamaha, kama kudumu katika kuomba. Haleluya. Mtu anakuja na somo Disemba, nini chenu, Disemba ya usiku tarehe 31st kufungua mwaka. Unasikia huu mwaka ni mwaka wa kusameheana. Nani alisema ni mwaka wa kusameheana? Miaka nyingine ilikuwa kuchukiana. Miaka yote ni ya msamaha.
Hata Disemba anasema ni mwezi ya kusamehe. Ile maombi yote ya Januari mpaka Novemba tunasamea Disemba.
Ati yaani mpaka Disemba ndio ulikuja kusamehe. Nakwambia kusamehe ni kutembea, ni mwenendo. Msamaha ni mwenendo kati ya ndugu. Haleluya. Katika kanisa. Glory to God. Upendo ni asili. Upendo ni asili, ni mwenendo. Upendo ni asili na ni mwenendo. Sasa unahitaji kuenenda, ni asili yako kuenenda katika upendo wa Bwana. Mungu ndiye kipimo, ama Kristo ndiye kipimo chetu. Wakolosai 3. Wakolosai 3:13 na 14. Wakolosai 3:13 na 14.
Wakolosai 3 mstari wa 13.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Ehe.
Sema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani
Wewe unasoma ipi? Nimesema Kolosai 3:13, 14.
Sorry. Wakolosai 3 mstari wa 13. Mkichukuliana na kusameheana.
Mkichukuliana. Kuchukuliana ni kupepeana mizigo, madhaifu yetu. Kutoona fulani kwamba hafai, kutoona fulani amenikwaza sasa nitamtenga. No, tunachukuliana, tunapepeana mizigo kati yetu.
Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake.
Ehe.
Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi.
Yes. Usiwe na sababu ya kufanya nini? Ya kumlaumu mwenzako. Unahitaji kuchukuliana na yeye. Haleluya. Tuchukuliane katika madhaifu. Kuna waamini wadhaifu na kuna waamini wenye nguvu. Tuchukuliane katika hizo hali na tusameane na tusonge mbele. Haleluya. Kuchukuliana ni mwenendo pia. Kuchukuliana ni mwenendo wa upendo. Kuchukuliana, kuvumiliana ni mwenendo wa upendo. Ni mwenendo wa upendo. Ukiwa na sababu ya kuchukia, Biblia inasema usichukie. Biblia inazungumza kwamba tuchukuliane. Usiwe na sababu ya kuchukia. Biblia inasema tuchukuliane. Tuchukuliane. Tuchukuliane kwa upendo na kusameana. So kuenenda kwa upendo ni sauti ya wazi ya Mungu kwako. Kuenenda kwa upendo ni sauti ya wazi ya Mungu kwako. Si mpaka usikie sauti kwenye mawingu ndio uamue kusamehe mwenzako. Wagalatia 5:22. Kuenenda kwa upendo ni sauti ya wazi ya Mungu kwako. Si mpaka usikie sauti kwenye mawingu ndio uachilie mwenzako, ndio umsamehe. No. Wagalatia 5:22.
Wagalatia 5 mstari wa 22. Sema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Yes. So tunda la Roho ni upendo ambalo linasaa haya yote. Warumi 5:8, 5 na 8. Warumi 5, Roman chapter 5, 5 to 8. Roman chapter 5 verse 5, alafu ruka usome verse 8.
Warumi 5 mstari wa 5. Na tumaini alitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
8.
Alafu mstari wa 8 anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
So mtu ambaye hapendi wenzake haenendi katika utii wa sauti ya Mungu, kwa sababu uwezo wa kupenda tayari unao. So kama uenendi kwa upendo, unaenenda nje ya utii wa sauti ya Bwana, maana uwezo tayari unao, uwezo wa kupenda unao. Haleluya. Hawezi sema Mungu kwamba upenda alafu asikupe uwezo. First John 3. First John 3, soma 16 alafu mpaka 18. Kimbisha kidogo, hatuna muda. Muda umeisha, nilikuwa nataka kidogo sana.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 16.
16 na 18.
Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu.
Kujitoa. Sisi hatuuawi, hatukufi kwa ajili ya watu, lakini tunajitoa. Tunajitoa kama tunajitoa kikamilifu kwa ajili ya kuwahudumia wengine siku na mchana. Amen. Si unaenda kujitundika msalabani unasema nakufia watu. No. Namba 18.
Mstari wa 14 anasema watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
Hii hata sasa nimetangulia kusema hivi mambo ya kupenda tu watu mdomo mdomo hapa no.
Hata 17 inasema namna tunafaa
Namba 17. Soma 10. Hiyo First John 3
3:16 amesema tutoe uhai wetu.
17.
Oh, namba 17 anasemaje?
Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha
Ndio,
Kisha akamwona ndugu yake
akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake?
Yes. So inamaanisha pia namna ya kujitoa, kama sisi kujitoa uhai wetu, naweza ya tunaonyesha huruma zetu kwa watu.
katika huruma, tunaonyesha huruma kwa watu.
Naweza kujinyima ili mwingine afanye nini?
Pate.
Apate. Tuko pamoja? Yaani maji unajinyima, unaenda unalala njaa ili mwingine afanye nini? Nimemuonea huruma, nimeonyesha rehema za Bwana. So mimi naenda kulala njaa, naye afanye nini?
Akule.
Hapo unakuwa umejitoa. Maana Yesu mwenyewe hakuona nini yake, hakujijali.
Hakujijali, yes.
Sasa hapo tunajitoa kama yeye.
Yeah. Unajua kuna mtu hapa anasema nienda nilale njaa, mwingine aenda kula, haiwezekani.
Anasema yeye ambaye alikuwa
Yeye ambaye alikuwa tajiri akawa maskini kwa sababu yetu.
alifanyika maskini. Na maskini sio yule mtu mwenye ako na kidogo yani.
Yeah.
Maskini yule mwenye aliempty kila kitu.
Yes.
Ndio ule mwenye anapokea apokee kila kitu.
My friend, si kupenda tu kwa maneno, penda kwa vitendo. Haleluya. Utafanya hivyo?
Yes.
Utajinyima?
Kwa neema ya Bwana.
Kwa neema ya Bwana. Na neema unaitafuta ama ipo? Neema ipo. Sio nimesema kupenda tayari uwezo umepewa. Ona, mtu anaweza kuwa amefungiwa nyumba. Narudia, mtu anaweza kuwa amefungiwa, either amelalisha miezi, amefungiwa. Lakini wewe unafaa una rent, pesa yako ya kulipa rent. Lakini wewe una uwezo, ukimwendea landlord wako ama agent wako, wanaweza wakukusongesha mpaka muda fulani. Unajua unaweza chukua rent umlipie mwenzako kwa sababu una uende ufanye nini? Uongelesha landlord akupe muda kwa ajili ya kutafuta pesa kumpatia. Ndio kujitoa. Huyu mtu amefungiwa, amelala nje siku ya kwanza, ya pili. Alafu unamwambia acha tuombe Mungu atatenda. Nyinyi hamjawahi ona watu wakisaidiana. Bado hatujafikia huko, bado. Hatujafikia huko. Wewe kuna watu wako hapa, Sister Rose, mfano. Mwenzako hana kitu fulani, lakini wewe uko nacho na ni kimoja kile. Lakini hata ukimpatia, obviously una uwezo wa kufanya nini? Naweza kununua kingine. Sasa kwa nini nisimpe hiki? Self love, kujipenda. Selfishness. Milton, unaonaje hiyo? Lakini pia watu wengine wasitumie advantage. Sifundishi ili watu watumie advantage, ni kuweka bidii kwa kile unachofanya. Weka bidii.
Nilikuwa najaribu kuwaza. Kuna mtu mwingine.
Eh.
Au kuna wengine mtembea upendo, labda mtu hajui kumanage hela.
Eh. Yeah.
Mtembea upendo ni utamfundisha kumanage hela.
Yeah.
Hiyo ni mtembea upendo kwa mtu kama huyo.
Yeah.
So sio watu wengine, sio kila mtu ako na shida ya hela.
Yeah.
Kuna wengine ndio hana hela, lakini shida yake sio kwamba hapati hela.
Yeah.
Shida yake ni kwamba hajui kutumia hela ambazo anapata.
Yeah.
So mtembea upendo anafundisha kutumia hela ili asipungukiwe wakati ujao.
Yeah. Yeah.
So hiyo ni mtembea upendo kwa mtu kama huyo. Sasa kuna wengine shida yao sio kwamba hawana. Wanapata lakini hawajui.
Adabu hawana.
Ehe.
Yeah. So bado upendo bado kufundisha mtu namna ya kudhibiti hela zake. Haleluya. Kila kitoko alicho nacho. Glory to God. Sasa nilikuwa nasema watu wanaweza wakatumia advantage, mtu akalala tu usingizi akasema kuna fulani atasimama na mimi. Biblia inasema asiyefanya kazi asifanye nini? Asile pia. Yaani Biblia ni ajabu sana, inakonga pande zote. Ukitaka kuleta excuse, anataka tu kutowea. Biblia imekukataza hiyo. Fanya kazi kwa mikono yako. Haleluya. Glory to God. Unakuwa unaonyesha bidii. Sijapata lakini napitia kutafuta. Haleluya. Glory to God. So upendo wa leo ni wa kibinadamu ambao unasambaa kwenye mioyo ya watu. Nipe nikupe, usiponipa sikupatii. Upendo wa leo unasikia asiye kupenda achana naye. Lakini hiyo si upendo wa Biblia. Ni wimbo tu, wewe sikiza tu wimbo, lakini huo wimbo isikubebe. Asiye kupenda achana naye ni wimbo wa dunia, lakini si Biblia. Hii mambo nipe nikupe kwa Mungu hakuna. Kwa Mungu unatoa. Haleluya. Kwa ajili ya kumeet mahitaji ya watu wengine. Fulani akupatii sawa, we mpe. Glory to God. 1 John chapter 4 verse 10, nataka tumalize. 1 John chapter 4:10.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 10. Anasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
So upendo ni asili ya mtendaji na sio mtendwa. Upendo ni asili ya mtendaji na sio mtendwa. Unajua anayenufaika kwenye upendo wako ni mtu mwingine. Haleluya. Glory to God. Kwani Yesu alinufaika nini na yeye ndiye alijitoa ili wewe unufaike? Glory to God. So watu wengi hupiga teke sana. Watu wengi hupiga teke sana sahani waliokulia. Yaani sahani ambayo umekulia na unaenda unakalia, naenda unaipiga teke. Kumbuka kwamba popote Yesu alienda alitenda mema. Kweli si kweli? Wewe jaribu pia ufanye hivyo. Popote unapita tenda mema. Glory to God. Kuna watu kila wanaopita, huyu amekusaidia, kesho nampiga teke. Huyu amekusaidia, kesho, yani kila mahali unakunia tu. Unakunia tu kinyamba, unakunia tu kinyamba. Unaleta ufuto kila mahali. My friend, Yesu popote alienda alitenda mema. Haleluya. Popote ambapo unapita tenda mema. Haleluya. Glory to God. Tenda mema. Sikiza, nataka tumalizie kwa mambo mazuri hapa. Kuna tabia zingine huhitaji Roho akwambie uache. Tabia zingine wewe jaribu kuziacha mwenyewe. Tuko pamoja? Si kila tabia unangojea Roho akwambie. Zingine hata wewe mwenyewe unajua ni mbaya. Just leave it. Wacha tu. Wacha tu. Na uanze kutembea sawa sawa katikati ya watu. Andika First John, utajisomea First John chapter 4, 10, 11 na 19. First John chapter 4, 10, 11, alafu some 19. Utakuta kwamba hauhitaji hiyo, hauhitaji sauti ya Mungu ndio uanze kupenda watu. Sauti iko clear ya kupenda watu wengine. Na iko katika maandiko. Andika Mark chapter 16 verse 15. Mark chapter 16 verse, no, Mark chapter 16 15. Mark 16 15. Kuna agizo kuu, agizo ambalo linasimama milele. Enendeni watu waende wahubiri injili kwa kila kiumbe. So kanisa ambalo halitii agizo kuu, manake pia halijatii sauti ya Mungu. Utaongezea Matthew chapter 28 verse 18. Matthew 28 verse 18. Kuna agizo kuu liko pale. Nahitaji tutembee katika hilo. Uinjilisti na wanafunzi ni sauti ya Mungu katika maandiko. Uinjilisti na wanafunzi ni sauti ya Mungu katika maandiko ambayo iko clear na haiwezi pingika. Uinjilisti na wanafunzi ni sauti ambayo iko clear zaidi kwa maandiko, haiwezi kapingika. Uinjilisti na wanafunzi ni sauti ya Mungu katika maandiko. Huhitaji kungojea sauti nyingine ikwambie enenda. No, ameshasema enenda. Kuna nyimbo zina nitume, nitume, nitume Bwana, nitume, nitume, nitume Baba nitaenda. Ni watu wa duniani ajabu. Huo wimbo wakianza kucheza keyboard ama wakipika mlongo, watu wanavina sana. Unaona hivi, unaona tu akifanya tu hivi. Hiyo ni ya kuburudisha. Lakini nitume, nitume, utumwe wapi? Biblia imesema tayari uende. Si swala kumwambia Mungu nitume, na ameshasema kwa maandiko, sauti iko clear kwamba enendeni. Glory to God. Bwana Yesu, unajua nitume, oh Matthew, nitume, nitume, nitume Baba, nitume, nitume, nitume Baba, ni Kiluhya hii. Ni kusema nitume, nitume, nitume Baba nitaenda. Lakini ndio nasema Biblia imeshasema hivi, enendeni. Uhitaji kumwambia Mungu nitume niende. Haleluya.
Wakimaliza wanaanza kuambia wenye dhambi bye.
Nitume, nitume, alafu mkimaliza unaanza wenye dhambi bye bye bye. That is not biblical. Kwambianga wenye dhambi bye bye, na wakipika ngoma nakwambia kila mtu anasikia raha. Unasikia tu hivi ti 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 ti. Unaambia wenye dhambi bye, na wakati umetumwa kwa wenye dhambi. Umeimba nitume, alafu tena unapatilika tu kama kigeugeu.
Na unatumwa wapi?
Na wewe utumwe wapi kama unasema wenye dhambi bye? Bye huo wimbo, hizi nyimbo za Kiluhya nyingi hizi, by the way huwa nafurahia hapa mahali watu waimbange nyimbo za Kiluhya sana. Hizi nyimbo za Kiluhya nyingi ujue ziko za ajabu sana. Nyimbo nyingi za Kiluhya ni nzuri za kucheza tu mabeka hivi. Ati roho hamba, roho hamba wapi? Anakuja wapi na anakaa ndani yako siku zote? Kwani wewe ulipokea nini? Alafu kwa sababu ya watu wanakuwa na mambo ya ajabu ajabu, roho hamba, roho hamba, roho hamba. Wameanza kuchaa roho. Roho bula, roho abula nini? Abula nini? Atambue nini kwa watu? Iko nyimbo za ajabu sana. Yaani kwa sababu hauna nyimbo, alafu unaimba tu by the way. By the way, afadhali uimba tu wimbo moja na ubariki watu. Unachanganya changanya vitu huko. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena. Farao yuko wapi? Unaweza ukatuhubiria ukatufafanulia nini maana ya Farao naye muimba? Na unapotuimbisha tumwambie Farao yuko ameketi kwenye kiti wapi? Ile wimbo inaweza kawa nzuri, lakini una ufahamu wa kile unachoimba? Ndio swali, si ndio? Glory to God. So nyimbo by the way, nasema hivi. Katika nasema chini ya ngoja niwaulize kwanza swali. Mnajua Nigeria ama nchi zingine ambazo si wangapi huwa wanasikia nyimbo za Nigeria? Sina bariki. Si ni kweli? Mnajua kuna lugha nyingi ambazo tunasikia, tunasikiza nyimbo lakini hata hatuelewi wanaongea nini. Si ni kweli? Mnajua Nigeria huwa hawasikilizi Kiluhya hata ana time. Inchi zingine si rahisi wasikie nyimbo ambazo sisi tunaimba kwa Viluhya zetu ama kwa lugha zetu, Kikuyu si whatever. Lakini sisi tutakomaa kusikiliza wimbo zao. Si ni kweli? Mnanipata vizuri? Sasa shida ni nini? Kenya waimbaji wapo, lakini nyimbo za Kenya za waimbaji wa Kenya hazisikizwi na mataifa mengine. Lakini sisi tumekomaa kusikiza nyimbo zao. Tuko pamoja? Siku zinakuja na siku ndio hizi. Mataifa mengine wanaenda kusikiliza nyimbo za waimbaji wa Kenya. Iko clear? Mtakuja kushuhudia ninachowaambia. Watasikiliza nyimbo za Kenya. Yaani ameweka Kiluhya hata haelewi inaongea nini, lakini anaisikiza tu.
Sasa Kiswahili hawasikizangi.
Mnajua gospel ni kitu tofauti, eh?
Nimeona kuna mwimbaji mmoja ameimba wimbo ya Kiswahili. Nini ameimba ni Nigeria, but ameimba na Kiswahili.
Yeah. Inabariki.
Hata sio mmoja, I think ni wawili.
Yeah.
Ndio nimesikia.
Wakati ni sasa watasikiza nyimbo zetu all over the world. Hallelujah. So waimbaji, jiandaeni vya kutosha. Hallelujah. Jiandaeni na mpokee hiyo kama zawadi kwenu. Neno la Bwana kwenu. So tumeona, tukimaliza tuseme kama tumeona vitu kwenye Biblia ambavyo hauhitaji kufanya nini? Hauhitaji kupinga. Kuna vitu kwa Biblia viko wazi. Hauhitaji kusema hili sijui, hapa sijui, hapa sijui, hapana. Viko clear. So si swala la kwanza kuomba Mungu nipe hii, nifanyie hii, wakati ambapo tayari Biblia imeshatoa maelekezo. Naona. Kuna mtu mwingine anaenda kwa mchungaji, anataka kuoa ama kuoleka, na amepata mchumba asiyeamini. Na huyo kwa mchungaji anamwambia, Pastor, nimepata mchumba, nataka tuoane. Swali la kwanza la mchungaji anafaa kuulize, yule mnataka kuoana na yeye, je, ameokoka? Yes, pastor. Anasali wapi? So ukikuja kwa mchungaji umwambie nataka kuoleka na mtu nimempata, ama nataka kuoa nimepata mtu, atakuuliza swali, ameokoka? Alafu useme hapana. So ni nini ambacho nangojea mchungaji akwambie? Biblia inasema kisa na nuru kai pamoja.
Vikai pamoja.
So unahitaji sauti nyingine kuliko hiyo.
Ati je, pastor, mimi nikuwa nimekuja tu pastor, tuombe pamoja na kujua wewe huwa unaomba na Mungu anasikia. Nakuheshimu sana. Hakuna kuonga pastor na maneno. Wacha tu ikae hivyo. Hadi nilikuwa najua tu Mungu tu, wewe ukiomba uingilie kati, najua Mungu atampatilisha huyu mtu. Tutarudi tu kwenye sauti ya Bwana. Inasema giza na nuru no. So huyo usioane na yeye. Kwa sababu gani? Mbeleni giza na nuru. Either wewe ndio utafanywa nini? Utatiwa giza ama ukifaulu mtie nuru. Na ujue itachukua miaka mingapi? Unajua ukioleka dada, wadada mlioko hapa, ukioleka kwa ndugu hajaokoka, ile siku atasimama jikoni anaanza kujisaidia jikoni, wacha kuleta shida. Ulienda mwenyewe kwa sababu hajaokoka, anaweza fanya kila kitu anafikiria kufanya. Akiingia kwa kitanda na miguu na viatu na matope, umkuta amelala. Vumilia tu. Wewe unaelewa mlevi anaweza akakeuka akaanza kujisaidia kwa sufuria. Wacha kusema unajua huyu mume wangu pastor, siku huyu mume wangu tuombe sasa Mungu ampa, tuombe ache, na wewe uliingia kwenye moto ukiona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewabariki milele na wapenda kwa upendo wa Kristo. Tutaendelea siku nyingine tukija tena. Amen. Pesa taka nzuri ya makofi. Mungu ni mwema siku zote. So mambo ya